Hapa waandishi wa habari ili muweze kupitia nie kufahamisha umma kwamba kuna tukio ambalo si la kiungwana limetokea usiku wa kuamkia leo majira ya saa 8 au saa 9 hivi usiku, na hapa ni Mikocheni B plot namba 27 njia panda kwa Mwalimu. Eneo hili linamilikiwa na Zakaria Mashaka Maftaa, lakini alikuwa ameingia mkataba na mteja wangu mimi ambaye anaitwa Joan Chifunda, mkataba wa miaka 10 kwa ajili ya kufanya uwekezaji kama ambavyo mnaona maduka haya yamejengwa na mteja wangu. Sasa wakati mteja wangu anaendelea na maisha yake na wapangaji wake ambao kawaweka kwenye haya maduka, akaibuka mtu mwingine anadai naye kanunua ili eneo, na kwa hiyo hamtambui mteja wangu kwamba ni mwekezaji hapa na ana mkataba wa miaka 10. Mtu huyo maarufu kama Kuringe. Sasa baada ya mabishani kutokea, ikabidi tuchukue mkondo wa sheria kwa sababu nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Tukaenda mahakamani, Mahakama Kuu ya Tanzania divisheni ya ardhi, ambapo juzi kupitia shauri namba 25238 la mwaka 2024 Jaji Mandia ametoa zuio kwamba hadhi za wanaohusika kwenye tukio hili au kwenye mgogoro huu kwenye ardhi hii zinapaswa kubaki kama zilivyo mpaka shauri la msingi litakaposikilizwa na kutolewa uamuzi wa kwamba nani hasa ni mmiliki halali wa eneo hili na waliopo akiwemo mteja wangu ana haki gani sasa juu ya ardhi hii. Sasa wenzetu nadhani wameamua tu kujipa sheria mikononi na kuamua kuja kufanya uharibifu wa mali. Tayari mteja amekwenda kutoa taarifa kituo cha polisi kwa sababu swala hili ni la kijinai. Uharibifu wa mali kwa mujibu wa sheria zetu ni swala la kijinai. Kwa hiyo mamlaka zinazoshughulika na jinai kama jeshi la polisi ndio wanapaswa kuingia kazini hapa kuweza kujua waliofanya hivi ni kina nani na sheria inachukua mkondo dhidi yao. Lakini pamoja na hatua hizo ambazo polisi watazichukua, nitakaa pamoja na mteja wangu Joana Chifunda ili kuweza kuona tunaweza tukachukua hatua gani nyingine za ziada za kisheria ili kuhakikisha kwamba tunapata haki za madai, kwa sababu wakati uharibifu huu unafanyika kuna hasara ambayo mteja wangu anakuwa ameipata, kwa sababu kwanza wateja wake ambao wamepanga kwenye maduka haya hawezi kufanya biashara na pengine wanaweza wasilipe kodi kwa wakati, lakini pia masuala ya kufanya ukarabati sio juu ya wale wenye maduka haya, ni juu ya mwekezaji wa maduka haya ambaye ni mteja wangu Joana Chifunda. Kwa kuna hasara tumeipata hapa. Sasa baada ya kukaa chini na kufanya tathmini ya hasara kubwa kiasi gani imepatikana, tutachukua hatua ya kufungua kesi za madai ili kuweza kudai fidia, na kwa hakika fidia itakuwa ni kubwa tu, sio chini ya shilingi bilioni 2 nadhani kwa haraka haraka, bilioni 2, 3 mpaka 4, ili waliofanya kitendo hiki na wale waliowatuma au walioko nyuma yao wanawajibika kwa mujibu wa sheria. Na bahati nzuri, mwandishi, unajua watu huwa wanafikiri kwamba kuwajibika kisheria ni mpaka tu uwajibishwe kijinai. Ndio maana kila kitu watu wanapenda kutumia nguvu kukimbilia polisi. Tutawawajibisha kwa kutumia sheria za madai, wala hata siku moja hawataona mteja wangu mimi anakwenda polisi kushtaki kwamba sijui kuna masuala gani ya madai yametokea kwa polisi waingilie. Sisi tutatumia sheria za madai na watawajibika ipasavyo. Kwa hiyo kwa kifupi, haya ndiyo ambayo yametokea kwenye kiwanja hiki plot namba 27 Mikocheni B kwa Mwalimu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.